Asante, mimi naitwa Emmanuel Ezron, ni naibu mkurugenzi wa utafiti na sera, Mamlaka Mapato. Kwanza kuhusu swali lako, kwanza niwashukuru wafanyakazi wetu wa mamlaka ambao wamekuwepo hapa. Naona wapo vizuri na wamekuwa wanatoa maelezo mazuri, nimewajaribu kuwatembelea na kusikiza kinachoendelea. Labda karibuni niwasikize mnachotaka tuzungumze.
Umeonaje banda lako baada ya kutembelea ndani ya banda la TRA? Una lipi la kusema?
Asante. Banda la mamlaka kwa kweli naweza nikasema kwamba mwaka huu wamejipanga vizuri. Banda limependeza na vitengo vyote wamejipanga vizuri na wanatoa huduma vizuri.
Na una lipi la kueleza wananchi kuhusiana na utendaji wenu nyinyi mamlaka ya mapato?
Kwa wananchi wote watakaopita hapa na ambao wako huko mitaani, ningependa kuwaambia karibuni Mamlaka Mapato. Mamlaka Mapato kama mnavyojua ni ndio chombo ambacho kinasaidia serikali kutafuta mapato ya ndani. Kwa hiyo tusaidiane kulipa kodi zetu kwa hiari na tutembelee. Sisi TRA ni kama marafiki wa walipa kodi. Kwa hiyo tuchukuliane kama ni rafiki ili kuongeza uhiari wa ulipaji kodi.
Asante sana jamani, kama kuna mwandishi mwingine yote.
Vijana wa vyuo, shule wanaonekana na wao wana klabu zao za kodi. Unadhani hili linaweza likaibua, likasaidiaje taifa kwa ajili ya kujenga walipa kodi wa baadaye?
Ndio, asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kuna katika baadhi ya meza ambazo mmeziona kuna vijana wetu ambao ni wanafunzi ambao wako kwenye vilabu vya kodi huko mashuleni. Na mamlaka inatumia utaratibu huu wa kuweka hivi vilabu ili kujenga ile hamasa na uelewa wa ulipaji kodi toka vijana wakiwa wadogo, ili baadaye wakija kuwa wakubwa tuweze kupata walipaji kodi wazuri ambao watakuwa na uhiari mzuri wa kulipa kodi.